Leo sikuwa nahisi kwenda katika shule yoyote, nikasema ya kwamba leo nitakuwa katika kanisa hili. Nimeokoka, Kristo ni Bwana aliyeokoa maisha yangu kutoka kuzimu, mauti na yale mabaya ambayo inakuja baada ya hii. Bwana asifiwe. Mchungaji amesema kunihusu ni pengine ile hajaongeza ni ya kwamba nimeoa na niko na bibi moja ambaye ni mwanamke na tukajaliwa na vijana wanne. Praise the Lord. Amen. Mnacheka kuambiwa kwamba ni mwanamke, ni mwanamke. Praise the Lord. Ukienda nchi zingine utakuta hata mabishop ambayo wako wameoa wanaume wenzao ama wanawake wameoa kwa wanawake, na pia wanafanya nini? Wanahubiri. Amen. Siku ya leo sitaki pia kupoteza muda, ningetaka kuendelea na ile mada I shall recover all, lakini siku ya leo ningetaka tuseme we are going to recover all through testimony. Recovery all through what? Testimony. Put differently, tutaongelelea kuhusu the power of testimony. Kuna nguvu, kuna uweza uko katika wakati mtu anasema ya kwamba Mungu amenitendea yafuatayo. Praise the Lord. Ni vizuri chochote unachofanyiwa, na siku ya leo ningetaka nikufundishe, jifundishe kutoa testimony. Ni wega kurutaga ũira na ujifundishe. Wakati wengine watu wanafikiria kwamba kutoa ushuhuda unajigamba. Kama mimi nitajigamba, najigamba ndani ya Kristo Yesu, na ni yeye amenitendea, na mimi utasikia kila wakati ushuhuda ukitoka ndani yangu, na nitakuelezea zaidi ya 10 reasons ama wakati unapotoa ushuhuda, ile ushuhuda hufanya nini katika ufalme, katika maisha yako, katika kanisa la Mungu. Kuna sababu ambazo Mungu ametupea. Ningetaka kuanza mahali pale pa kurecover all, na ningetaka kuquote maandiko ambayo katika, though I will not even say specifically, imetoka kutoka kitabu cha Kutoka, Exodus. Kuna pahali ambapo Musa alienda kwa Firauni akamwambia, mimi nataka utuachilie tukiwa watoto wa Israeli ili tukaweze kumtukuza Mungu wetu ama kutoa dhabihu pale jangwani. Na Firauni, kuna kitu Firauni alikuwa anajua na Musa pia alikuwa anakielewa. Akasema ya kwamba nimeruhusu wanaume peke yao waende wakaabudu. Halo? Musa akamwambia hapana, tusipoenda sisi, wake zetu, watoto wetu, hata ng'ombe zetu, hatuendi kuabudu. Praise the Lord. Kwa hivyo wakati tunapoongea kuhusu recover, tunaongea kuhusu recovery in everything. Recovery ya kila kitu. Naongelea kuhusu I need to recover in health, I need to recover in my workplace, I need to recover in my children. Recovery inahitaji kuwe kwa kila kitu kinachonihusu. Hello? Hatuendi pahali kama bwana yangu ako katika pombe. Mungu, hakuna pahali naenda kama bwana yangu hajaokoka. Hakuna pahali naenda kama biashara yangu imeanguka. Hakuna pahali ambapo naenda kama kanisa letu bado halijasimama. Maandiko yanatuambia kwamba tusimpatie Mungu wakati wowote wa kuweza kupumzika, bali tusimame mbele yake tukiomba, tukimwambia yale mambo ambayo anataka atufanyie. Praise the Lord. So this morning I want to speak about recovering all through testimony. Praise the Lord. 16. Zaburi 66 mstari wa 16, wa 16. Come and hear, all you who fear God. Let me tell you what he has done for me. Kujeni nyote mkaweze kusikia yale Na moja ya ile ambayo tunahitaji kufanya ni moja akuje akiwa na testimony, akiwa na aseme vile Mungu amenitendea. And let me tell you, there is power in testifying. Jana niliingia katika darasa la form 4. Wako na whiteboard, si ile ya chalk. Mwanafunzi mmoja akasema sikuwa na kalamu ile ya kuandika kwa hiyo whiteboard, ile marker. Mmoja akasema tuko na kalamu lakini imeisha rangi. Nikaambia leteni kwangu itaandika. Praise the Lord. Imejaribiwa haiandiki. Lakini ilipoingia katika mkono wangu nikaanza kuandika, iliandika kama mpya. Wanafunzi wakashangaa. That is the goodness of the Lord. I normally say this, everything about me is special. First Peter chapter 2 verse 9 inasema ya kwamba we are a peculiar nation. We are a chosen generation. Ukiangalia neno peculiar inamaanisha ya kwamba mimi si mtu wa kawaida. We need to also know this church is a peculiar church. Wewe kama ni mzee, you are a peculiar mzee. Mtu ambaye ni peculiar hata ukijaribu kumstari huwezi muelewa. Peculiar. Praise the Lord. When you are a peculiar, watu wakijaribu hata kukuelewa hawawezi fanya nini? Kukuelewa. Wamama wenzako, nakumbuka mchungaji, bibi ya mchungaji mmoja akituelezea jinsi moja ambapo chakula ya kuku ilikuwa juu sana na walikuwa wanatumia unga feeds. Na kana kwamba angeendelea kupatia kuku zake unga feeds, ile pesa ambayo atauza zile kuku ataenda hasara. And she decided, mimi nitatafuta chakula ambacho ni cheaper. Kukakuja mtu ambaye alikuwa anauza chakula hapo pale na bei yake ilikuwa zaidi ya 1000 chini. Naye akasema, katika jina la Yesu, mimi ninaenda kununua ile chakula nipe, wacha niwachane na unga. Na wacha nimwambie kitu kimoja. Yeye kuna kitu alikuwa anafanya akienda kupatia chakula chake kwa kuku. Alikuwa anaingia pale, anaambia kuku kujeni. Alikuwa ananenea na anaziombea. Ndikani hoyagira ng'ombe. Kana ng'ombe mahuti. Kuku zako unahitaji uziombee na usifundishe neno la Mungu. Maana maandiko inasema kwamba kila kiumbe lazima kisikie neno. Haleluya. Hata nyumba yako, wakati unaona ya kwamba huku kumekuwa kumeboeka sana, ongelesha neno hiyo nyumba. Na huyu mama alikuwa anaingia anawaambia, kuku nimekuja katika jina la Yesu nakiri kutoka zile pande nne ambazo zinatoka upepo, naomba katika jina la Yesu nyama zikaingia katika hizi kuku. Alafu anazipea chakula. Wamama wengine wawili wakasema hata sisi tutatapea hiyo chakula. Lakini hawakuwa na secret. Hallelujah. They were not peculiar. Wao hawakuwa peculiar. Walikuwa watu wa kawaida. Wao walipopatiana chakula cha kuku, kuku zao zilirudi na nyuma. Hazikupata kilo. Lakini huyu naye chakula chake kiliweza, kuku zake ziliongezeka uzito zaidi. Praise the Lord. We are a peculiar who? People. Me, I'm peculiar in everything that I do. I am peculiar. I'm not a normal person. Na neno la Mungu ndio limeniweka vile. Kwa hivyo ni vizuri wakati tunapokuja katika kanisa la Mungu tukue tunatoa ushuhuda. Kuna jambo Mungu amekutendea. Na kuna kitu kimoja ningetaka kufundisha. Most of us have no testimonies, not because God has not done something. It is because we don't keep a prayer journal. Unahitaji kuwa na kitabu ambacho utanunua kila siku, unaandika maombi ambayo unaombea. Siku ya leo naombea shamba langu, naomba hivi na vile na vile. Kesho naombea watoto wangu. Kuna watoto ambao wanafanya mtihani wa nne, nawaombea. Unaandika. Alafu kila baada ya mwezi kuja uangalie yale maombi ambayo umefanya. Na utakuta ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo Mungu amejibu. A prayer journal will help you in showing you what God has done. Wakati mwingi tunakuja kanisani na Mungu, tunaomba papa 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 papa. Hakuna mahali tunaandikaka. Kwa hiyo hata Mungu akitenda hatutajua alitenda. Every time I go to a kesha, Kuongoza kesha bila kuandika. Nitaandika yale mambo ambayo naombea, ili wakati Mungu atakapoyatenda naenda nikifanya nini? Nikitiki. Na hiyo itanipatia wakati wa kufanya nini? Kumshukuru Mungu. Praise the Lord. By testifying. Allow me to start by defining what a testimony is. Testimony ni nini? What is a testimony? A testimony can be defined simply as a witness. Witness ni jambo ambalo unasema hili mimi nimeshuhudia. Kuna mambo mengi sana ambayo nimesoma kwa neno na nikayajaribu, and I can attest to you, neno la Mungu ni la kweli. Nilimwambia muda na nimekiri hili nitasema mpaka nitakapokufa, nitakiendelea, nitakapotoka katika hii dunia. Nimeanza na nimeambia watu wengi sana kuhusu jambo ambalo lilifanyika katika maisha yangu 2009 wakati nilipoombea mtoto wangu ambaye daktari alikuwa amethibitisha amekufa, na tuling'ang'ana na daktari kwa muda mrefu, na mtoto wangu alikuwa amebaki masaa dakika 30 kama amekufa, na baadaye aliweza kufufuka. Na huyo kijana katika jina la Yesu anapashwa tohara wiki ile ingine, tukemzika 2009. Leo ako na miaka 14. Kwa sababu niliweza kusimama na neno la Mungu. I became a witness of the word of God. Kwa sababu nilikumbushwa na Roho wa Mungu kitu kimoja. Watoto wangu wanapozaliwa, mimi ndio huwafanya dedication. Na wadedicate 5 minutes after birth. Na kwa hospitali nimegojea pale kwa mlango. Kama mtoto akizaliwa, kabla mvalishe, kabla muweke nguo, kabla muoshe. Nipeni kwanza ni muoshe na upili. Ninene maneno. Na neno moja ambalo nimeshai nena kwa watoto wangu wote wanne ya kwamba mimi sitazika mtoto. Watoto wangu watanizika nikiwa nimezeeka sana. Hilo ni jambo moja ambalo nimenena kuhusu watoto wangu. Na ni vizuri kama uko mzazi hapa, tafadhali nena hilo kwa mtoto wako. Sema ya kwamba mimi siziki mtoto yeyote, hata kama ni mgonjwa aje. Sema kiri mahali popote useme ndirathika mwana wakwa. Mwana wakwa agathika ndi mũkũrũ mũno. Ngai arogocwo. Nginya nganogio nĩ thĩ. Kataa kuondoka katika hii dunia kabla ya wakati wako. Praise the Lord. It's a witness. Testimony is a witness. Testimony is an open acknowledgement. I am acknowledging openly. Nakuja nasema yes, ni mimi ambaye nimefanyiwa hivi na vile na vile. Praise the Lord. Kama kuna kitu kimoja, acha nimwambie watu wa Mungu. Kama kuna pahali unafanya kazi, fanya kazi vizuri. Mama Kamau tulikuwa tunafanya naye kazi shule ya Nyamagana. Nilifanya kazi hapa Nyamagana miaka 17. Nilikuwa nimejipatiana. Nilikuwa nimejitoa muhanga. Mama Kamau anaweza kusema ni mshuhuda hapa. Hata nyinyi ni washuhuda hapa, naona mpaka wanafunzi ambao nimefundisha hapa. Kazi yangu nilikuwa nakuja mapema. Nilikuwa naondoka huku jioni. Nakumbuka siku moja mwalimu mmoja ameokoka, aliniuliza swali moja. Ni nini hiki ambacho kinakufanyaga ukuje mapema hivi shule? Nikamwambia nikupenda kazi yangu. Hapa Nyamagana hakuna kitu nilipata, sikupata pesa. Haukuwa na tuition ambayo ingekupatia pesa. Siku ya leo wakati niko na hitaji, hata kabla niko na hitaji, na kutaka simu yangu imetumiwa pesa na watu. Kuna Mungu ulipa. Mahali ambapo umeajiriwa kazi, nataka kumwarifu tafadhali. Fanya kazi kwa moyo wako wote. Give it your best. Usiangalie pesa. Mungu atakubariki yeye mwenyewe. Na kuna siku moja ya malipo. There is a payday, naitanga payday. Kuna siku ambayo Mungu atakuja nini? Kukulipa. Na uzuri wa Mungu, he comes and pays it on an open day. Praise the Lord. The other day, last month, ni Mungu tu. Let us testify of the goodness of the Lord. Lakini wakati nakumbuka watoto ambao nilinunulia nguo Nyamagana, wengine nilipia school fees Nyamagana, wengine ambao nilisaidia.
Wengine ambao waliweza kusimama kwa ajili yangu, Mungu ananilipa. God will pay you. Praise the Lord. Allow me to say this. God can turn a mess into a message. Maisha yako inaweza kuwa saa hizi ni mess. Ukiangalia unaweza kuangalia hakuna njia. May the Lord God turn this mess into a message. God can turn a test into a testimony. Kuna wengine ambao mnapitia katika test fulani. Kuna mtihani fulani ambao unafanya. Today I pray in the name of Jesus. May the Lord God that you serve achukue hiyo test aiweke into a testimony. Ushuhudie siku moja. Watu wengi wanajua Yesu umekuwa mgonjwa. Watu wengi sana wanajua kwamba umedharauliwa. Umekuwa mtu ambaye ni duni. Lakini siku moja atakuinua na aseme, this is a man after my own heart. Praise the Lord. May the Lord turn your trial into a triumph. God turns trials. Kuna majaribu ya magonjwa. Kuna majaribu ya aina fulani. Hata even in marriage unaweza kuwa unapitia a trial. May the Lord turn it into a triumph. Ili siku moja usimame uambie watu wangu, mnanijua mimi. Mnajua ile shida zote nimekula. Mimi ndiye huyu. Nakumbuka sister moja alikuwa anatuhudumia in a certain seminar ya maombi. Akakwambia aliombea bwana yake miaka 19. Miaka 19 hoyagira muthuri ahonoke. Bwana yake alikuwa mlevi, na sio hivyo peke yake, alikuwa ameweka mpaka baa. Na si baa moja, ameweka baa kadha wa kadha. Na hizo baa zinafunga kule Juja. Siku moja aliomba akaomba mpaka kai akaũyũ kana agĩrĩirwo nĩ kũhonoka. Huyu hakuwa kuokoka, akaachana na hiyo maombi. Lakini tunasemanga hakuna dustbin ya nini? Ya maombi. Siku moja yeye alikuwa amekaa hapa mbele kanisani ameangalia hivi. Mhubiri akahubiri. Akauliza nani anataka kuokoka? Akasikia watu wakipiga makofi. Kuna mzee alikuwa anatokelezea kutoka wapi? Huko nyuma, amekuja. Hata akaanza kupiga makofi, lakini hajui nani. Alipopita hapa ndipo alisikia ikale mũthuri wakwa. Praise the Lord. Na bwana yake akaokoka hiyo siku. Na siku ya leo anakuaga na anawashwa na hii injili hata kushinda bibi yake. Praise the Lord. God can also turn a victim into a victor. Unaweza kuwa wewe ni victim. Every time watu wakifikiria mambo ya victim, you are victimized mahali ambapo uko. But you can be a victor one day in the name of Jesus. Allow me to talk about around 10 benefits za kuweza kutoa ushuhuda. The 10 benefits of testifying. Number one, testimonies are a great tool of encouragement. For encouragement. Wakati unatoa ushuhuda, kuna watu ambao unainua. Na ningeomba katika jina la Yesu, watu wa Mungu, tuanze na tuwe kanisa ya kutoa ushuhuda. Ushuhuda wako unaweza kuwa kadogo sana. Kunaweza kuwa kuna mtu anapitia ile shida kama wewe. Na unaweza kumuinua. Kuna watu ambao wanainuliwa tu na ushuhuda peke yake. Sio kila mtu anakuja kanisani kuimba ama asikie neno. Kuna mtu ambaye anahitaji tu asikie vile Bwana amefanya katika maisha yake. Maana wakati Bwana amefanyia huyo, hata mimi najua atanifanyia. Praise the Lord. What the Lord has done for others, he can do it for me. Wakati mmoja anaweka anakuja kutoa ushuhuda hapa, unausikiliza, unasema ya kwamba kama amefanyia Mama Kamau, hata mimi atafanya nini? Atanifanyia. He is paying for. Praise the Lord. So for encouragement sake, that's why we keep on testifying. Hallelujah. Testimonies edify the listener and the one who testifies. Wakati unapotoa ushuhuda, you edify yourself. Kuedify ni kuinua, ni kujenga, ni kutia nguvu. Ninapotoa ushuhuda, I am edifying myself. Najitia nguvu, nikitia nguvu kanisa la Mungu. Wakati unaambiwa ushuhuda wa kweli, wacha nikuambie, imani yako inatiwa nguvu. It edifies your faith and it edifies the faith of those who are listening to you. It edifies the church.
Kwa hivyo kanisa ambalo linatoa ushuhuda ni kanisa ambalo limeweza kuwa edified. Praise the Lord. In the book of Matthew 5:16. Matthew 5 verse 16, the Bible says, "In the same way, let your light shine before others, so that they may see your good works and give glory to your Father in heaven." Wacha ile nuru ikawake ndani yako. Watu waone vile unatembea na Yesu, wakiona matendo ya neno la Mungu ndani yako, wasikie ushuhuda wako. Praise the Lord. Na wataweza kumuinua nani? Mungu. They will be edified wakati wanapoona. Ukiangalia kitabu cha Mitume, na ningeomba katika jina la Yesu tusome the whole of the book of Acts. Iko na 28 chapters. You see powerful testimonies. Unakuta kijana mmoja anaitwa Stephen. Stephen kazi yake ilikuwa ya kugawa mikate. Kazi yake ilikuwa ya kugawia wamama mikate na nguo. Lakini huyu mtu alikuwa amejazwa na Roho and he used to do powerful miracles. Praise the Lord. May we have people in this church ambao Mungu atawainua wakuwa wanatoa maushuhuda na mashuhuda makubwa ambayo inawainua watu katika jina la Yesu. Number two, hiyo ilikuwa number one. Number two, it is important to share your testimony because it is your weapon. Wakati unapotoa ushuhuda, hiyo ni silaha yako. Kitabu cha Ufunuo, Revelation chapter 12 verse number 11. Revelation 12 verse 11 says, they overcame him, that is the devil, by two things. One, the blood of Jesus, and two, the power of their tongue or the power of their testimony. Nataka kusema hivi, wakati unapotoa ushuhuda, hiyo ushuhuda inakuwa nini? It's a weapon. Ni silaha. You are trying to tell the devil and teaching the devil, God did it for me. God will do it again. Praise the Lord. Ushuhuda ni silaha ambayo Mungu amekupatia. Let me tell you something. Kama niko na bunduki, sina bunduki by the way. Kama niko na bunduki, if I'm licensed to carry a gun, wakati wote utakapoona shida, unahitaji kuchomoa ile bunduki. Nakumbuka rafiki mwingine wangu alikuwa amenibeba mahali fulani na nikaona wako na bunduki. Nikamuuliza kuhusu hiyo bunduki, akasema hii bunduki kuna wakati ilinisave. Kuna wakati pale hivyo Ruiru aligonga mtu wa nduthi ama mtu wa nduthi akakuja akamgonga nyuma na akaanguka pale. Watu wa nduthi wakaitana na akaona maisha yake iko nini hatarini. Walikuwa wanataka kuchoma yeye na kuchoma gari. Alichomoa tu hiyo bunduki akapiga risasi juu na akasema hiyo ingine ni kwa kifua ya mtu, na akapoint ringleader. Watu wakafanya nini? Wakapotea. Wacheni mwambie kitu kimoja. Ushuhuda ni silaha na tunahitaji we unleash. Please keep on unleashing that weapon that you have been given, and it is a powerful weapon from God. They overcame him by the blood of Jesus and the power of their testimony. We need to testify of God's goodness. Testify of God's power. Testify of what God has done for me. Kuna hiyo wimbo tunaimbanga. He has done so much for me and I. Oh, waimbaji tuimbe. I cannot tell it all. He has done so much for me. He has done so. Nĩanjĩkĩire manene ndihota gũtarĩria, ndihota gũtarĩria, nĩanjĩkĩire manene, nĩanjĩkĩire manene, noagwĩkĩre manene, ndehota gũtarĩria, ndehota gũtarĩria, ndehota gũtarĩria, noagwĩkĩre.
Naongea kuhusu Daudi. In the book of First Samuel, Samueli wa kwanza mlango ya 17, First Samuel 17 verse 37. Mnajua kwamba hapa David alikuwa na Goliath. Na Goliath, by the way, ukisoma Bible kama msomagi vizuri, hebu soma hiyo First Samuel chapter 17 verse 1 to verse 8 uelewe huyu mtu alikuwa aina gani. Jambo la kwanza, the guy was 13 feet. Fiti 13, wa fiti 5 niĩ pastor nĩangaga mwĩrĩ. Koguo kĩmũrĩ kĩu kĩarĩ kĩraihu kũngĩra. Hallelujah. Do you know why? Goliath alikuwa anakuja asubuhi. Kutokelea tu hivi, army yote ya Israeli ilikuwa inapotea. Mũndũ fiti 13 wamuona, ona fiti 7 mationete. I come from a family of giants. Mimi I come from a family of giants. And the tallest was my grandmother. Grandmother yangu alikuwa na fiti 6 na inchi kidogo. Brother of my father alikuwa inchi 6 na unajua hata huyo brother ya my father alipokufa alikosa kutoshea kwa sanduku. Hakutoshea. Tulipoenda kwa moja na mimi ndiye nilikuwa nimepeleka sanduku, niliitwa kuja. Huyu mtu amefika wapi? Hapa. Kwa hivyo hati yote na juu ilikuwa nje. Nikauliza sasa na sanduku ingine tutatengeneza nini? Watu wamengojea masika. Hiyo ni kakitu kadogo. Nipee tu ka chota. Nilipochota baada ya dakika 10 niliitiwa yeye nikaambiwa ameingia sasa. Of course niliuliza sister yangu ambaye ni daktari, unafanya nini? Nikaambiwa wanagongaga miguu. Ukigongwa miguu nyama inaweza toshea. Unaweza unakuwa mfupi. Haleluya. Ona no iganire nginya kamũbira. Ũngĩeherio mahĩndĩ. Unasimama kwa ajili ya nini? Ya mifupa. Kwa hivyo aliweza kutoshea. I come from that family of giants. Huyo shosho yangu na brother yangu kwa mlango alikuwa anainama hapa. Shosho arutaga ngũ itara. Arũgama itara rĩamũkinyaga haha. Itara arutaga ngũ. Na nigekĩra sturu igĩrĩ na ndikinyĩre. Sasa tunaongea kuhusu kimutu cha fiti 13. Tunaongea kuhusu mtu alikuwa anavaa koti, koti yako haijafika kilo 2. Ukisoma Bible, hii kimutu ilikuwa na koti ya kilo 56. Kilo 56. 56 kgs, igoti tu. Mkuki ulikuwa kilo 5. Kichwa ya mkuki ilikuwa kilo 5. Kĩmũndũ kĩu nayo ũgĩthiĩ. Nayo ũgũthiĩ. Even as a trained army utaenda. Lakini Daudi alipokiona kuna mavitu mbili aliangalia. Number one, aliona kiga kimundu kinene ingĩite ihiga ingĩmiss kĩmũrĩ nĩ gĩothe. Hiyo ni kitu kimoja. Number two, onire kĩhĩĩ kũrĩa nyumĩte. Pole. Wĩ kĩhĩĩ. Haleluya. Na wacha tusome tusikie vile alisema. Niko verse number 37. The Lord who rescued me from the claws of the lion and the bear will rescue you from this Philistine. Mwathani ũrĩa wandeithirie hingo ya mbũri ciakwa ciakoretwo nĩ nduba na igakorwo nĩ mũrũthi, ngĩnyita kĩmũrũthi ngĩũraga, ngĩnyita nduba ngĩũraga. Ngai ũyũ nowe ũkũndeithia. Ngai ũyũ wahonokirie kuma kwĩ mĩkora, ũyũ nowe Ngai ũrĩa ũkũndeithia. Nakumbuka siku moja my late brother alinipigia usiku saa 7 za usiku na nikachukua simu. Akaniambia, brother, najua Mungu anakusikiliza. Hapa nje ya nyumba yangu kuna mikora zaidi ya 40 marageria gutua mũrango, rũgama ũhoe. Nashukuru Mungu maana niliamka nikaanza kuomba na nikaomba Mungu, ndahoya andũ acio othe magĩe ũtumumu magerie gwetha mũrango mawage. Haleluya! Ũguo nĩguo tũhoyaga. Andũ acio matumumu